Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ولكل من له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, wapenzi watazamaji Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni fursa na wasaa mwingine ambao tunaupata katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyokuja kupitia hapa Africa TV. Na wakati huu kama kawaida, siku kama ya leo ni wakati wa kipindi chako bora kabisa, kipindi chako pendwa, kipindi chako cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakujia pamoja na siku kama ya leo Jumatano, lakini Jumamosi na Jumapili. Na kama kawaida kipindi chetu kupitia nambari ya simu ambazo zipo kwenye runinga yako, basi utakuwa na fursa kuanzia wakati huu kutuweza kutupigia, kutuulizia kile ambacho ukijua, ukifahamu, ukielewi, ukitambui, na hata kama umesikia hili na lile unataka kupata ufafanuzi zaidi, basi ndani ya dakika zetu 60 hivi tutalikamilisha hili kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nambari zetu zilizoko, laini zetu ziko wazi wakati huu, unaweza kutupigia kupitia simu yako moja kwa moja, na vile vile wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka ni Ustaz Abdallah huyu,
Zanzibar hapa.
na Ustaz Abdallah kutoka Zanzibar, karibu.
Haya, mimi swali langu la kwanza liko katika kipengele hiki,
Ndio.
yaani tujalie imetokezea kwamba na wapo wengi hawa kwamba unamkuta mtu Muislamu amesilimu, unamkuta mtu Muislamu no hajasilimu, unamkuta mtu Muislamu lakini kutokana na mazingira yake anakuwa ana pesa. Unajua wengine wanakuwa pesa ndio wanaofanya vile, lakini unamkuta Muislamu ana pesa na hata kuwa hana pesa, lakini ameoa mwanamke aliyekuwa kafiri, na pengine yule anaozeshwa na Muislamu. Yeye kwanza ndoa ile inakuwa ya kwanza inasii kama mwanamke hajasilimu, alafu la pili wanakuwa wale wanarithisha, yani mtu pengine mwanamke, kwa sababu mrithi ni baba, lakini baba kamuoa mtoto mrithi ni baba, lakini kaoa, mrithi ni baba, lakini mama ni Mkristo. Je, kama mtoto kazaliwa na Mkristo na baba ni Muislamu, je, anafaa kurithi? Swali langu la kwanza hilo, eh? Swali langu la kwanza hilo, eh?
Naam. Naam.
Swali langu la pili, je, maiti ya mlemavu aliyepinda mikono au miguu, je, mwanandani wake unatengenezwa kama vile alivyo au vinanyoshwa viungo au hana mwanandani yule maiti yule anakuwa anachimbua kaburi la kawaida tu? La pili ile.
Naam.
Sasa la tatu, inafaa kwamba swala tu, inafaa katika swala au inafaa kafiri kuingia msikiti au inafaa yani Mkristo kuingia msikitini halafu ikawa watu wanaswali yeye akawa anawatizama tu na yuko hali ya kuwa yuko kwenye jamaa, je, inafaa? Kwa sababu mie kuna siku niliswali msikiti mmoja hivi, msikiti mmoja tu hivi Zanzibar, Unguja huku, msikiti mkubwa tu, lakini bahati mbaya nzuri tuliswali swalatul Jumaa, lakini katika swala ile tulioswali swalatul Jumaa ilikuwa kuna viongozi, lakini bahati mbaya nzuri kuna mtu alikuja, sijui kama ni mzungu yule ama ni mgeni yule, lakini yule mgeni sisi tumemaliza, khatibu amemaliza kutoa hutuba, alafu baadaye tukanyanyuka tukaswali, lakini bahati mbaya nzuri yule mtu ambaye alikuwa yumo mule msikitini alikaa kwenye safu, lakini safu tena ya mbele, lakini akawa hajaswali, yeye anatutizama sisi tunavyoswali. Je, inafaa kama hali kama hiyo hapo mtu kama yule kuingia wakati waumini wanafanya ibada, yeye anatutizama tu, inafaa?
Naam, nikupata. Una swali?
Asante bwana.
Asante, baki nasi. Naam, ni Ustadh Abdallah huyo kutoka kule Zanzibar. Kama kawaida na maswala yake matatu kwa siku hii ya leo katika maeneo tofauti tofauti. Ni kipindi ni Uliza Ujibiwe kutoka hapa Africa TV. Ni wasaa wako kupitia nambari ambazo zipo kwenye runinga yako uweze kutupigia moja kwa moja kwenye simu yako, au kama network yako iko vizuri vile vile unaweza kutupigia kwenye WhatsApp call kwa nambari hiyo hiyo. Laini zetu ziko wazi, ni wewe tu kunyanyua simu yako na kuweza kutupigia ili uweze kuulizia kile ambacho unahitaji kukipatia ufafanuzi au majibu sahihi insha Allah. Tuko katika katikati ya takriban tuko karibu katikati ya mwezi wa mfungo tano, Safari huu unaitwa kwa lugha ya Kiarabu, na ni mwezi wa pili kulingana na kalenda ya Hijiria. Ndani ya kalenda ya Hijiria ni mwezi wa pili katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa kwanza tunajua ni mwezi wa Muharram, na huu ni mwezi wa pili, na mwezi unaofuata utakuwa ni mfungo sita ambao ni mwezi wa tatu, mfungo saba mwezi wa nne, mfungo nane mwezi wa tano, mfungo tisa mwezi wa sita, Rajabu ni mwezi wa tumesema Safar, Rabiul, na tumesema Muharram ni wa kwanza, Safari ndio wa pili, yani mfungo tano, mfungo sita wa tatu, mfungo saba wa nne, mfungo nane naita ni wa tano, mfungo tisa ni wa sita, Rajabu ni wa saba, Shabani ni wa nane, Ramadhani ni mwezi wa tisa, Shawali ni mwezi wa 10, mfungo mosi mwezi wa 11, na mfungo pili mfungo tatu mwezi wa 12, mfungo pili mwezi wa 11, mfungo tatu mwezi wa 12, kwa kalenda ya Hijiria. Kalenda ya Hijiria hiyo ndiyo miezi. Kwa hiyo tupo katika mwezi wa pili kulingana na kalenda ya Hijiria. Tuko mwezi wa pili huu ndani ya mwezi wa Safari. Kupitia nambari ambazo zinatokeza katika runinga yako unaweza kutupigia ili uulize kile ambacho unahitaji kupata majibu au ufafanuzi. Ikiwa ukijui, ukielewi, ukitambui, ukifahamu, basi ni wasaa wako, ni wasaa wako huo wa kuweza kutupigia na kutuulizia. Tulikuwa na Ustaz Abdallah na kutoka kule Zanzibar, na laini yetu iko wazi kupitia nambari ambazo zipo kwenye runinga yako. Kupitia nambari ambazo ziko kwenye runinga yako, basi tupigie kwa nambari hiyo ya mtazamaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Abu Musa, niko Tanga.
Naam, Abu Musa kutoka Tanga. Karibu Abu Musa.
Naam, nauliza shekhe,
Naam.
kuna hii kadhia inayoendelea sasa hivi ya uchaguzi.
Ndio.
Kuna sehemu nimeona kuna bwana ambaye, kuna watu ambao wamechinja ng'ombe kwa ajili ya kusherehekea mbunge wao kuondolewa kwenye kinyang'anyiro. Sasa nauliza, huyu ng'ombe huyu, hii nyama yake vipi, ni halali kuila?
Na wani mbunge wao kuondolewa limewafurahisha, na hiyo
Yani wamefurahi kwamba ule bwana hatumtaki, kwa hiyo tunasherehekea kwa kuchinja ng'ombe huyu, tunakula nyama.
Aha.
Kwenye Uislamu vipi hapo?
Asante. Una swali lingine? Una swali lingine Abu Musa? Naam, Abu Musa amemaliza. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Halo?
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nauliza, mtoto akishakuwa mtu mzima anaweza kufanyiwa hakiki? Akishakuwa ameshaolewa na mume wake, ana mume wake, au kama ni wa kiume ameshaoa, anaweza kufanyiwa hakiki?
Na una swali lingine?
Swali lingine nilikuwa nauliza, kama ulikuwa una nywele zako ndefu, kwa mfano labda umeamua kuzinyoa ni ndefu, alafu ukaamua tena siku nyingine kama uamue kuziunganisha, lakini ni nywele zako ni halali?
Mwanamke sio?
Mwanamke kama una nywele zako ndefu. Mimi naitwa Salma Idi, natokea huko Arusha.
Asante. Una swali lingine?
Sina swali lingine.
Asante, baki nasi.
Haya.
Naam, ni Ukhti Salma huyo kutoka kule Arusha. Basi na maswali yake mawili anaulizia. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mwajuma Omari kutoka Arusha.
Ukhti Mwajuma kutoka Arusha, swali lako.
Swali langu nauliza. Halo.
Naam, punguza sauti ya TV tafadhali. Uliza swali lako.
Swali langu nauliza, mtoto wa kike unapotaka kumsomea hakiki, anasomewa hakiki kwa mbuzi wangapi?
Asante. Una swali lingine?
Swali langu ndo hilo.
Asante, baki nasi. Naam, ni Ukhti Mwajuma huyo kutoka kule Arusha na swali lake moja. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Naitwa Naila Rashid kutoka Zanzibar Ulioni.
Tunazungumza na nani? Ukhti Naila kutoka Zanzibar, karibu swali lako.
Mie ustazi, nilikuwa nauliza swali hivi, mke kutoka ndani bila ruhusa ya mume kwenda kujitafutia tiba inaswihi? Kwa sababu ukimwambia mume na kwenda kujitafutia tiba, kwa sababu nilikuwa naumwa na maradhi ya wasiwasi, nikamwambia mume na kwenda kujitafutia tiba, akanambia mpaka watu wenyewe washakuchoka.
Una swali lingine?
Yaani ndo mimi nilikuwa nataka nijue hilo, kujitafutia tiba kutoka bila ruhusa ya mume na yeye hayupo, yupo nje ya nchi, ni dhambi? Manake nilitoka mwezi mzima kwenda kujitafutia tiba na yeye hayupo hapa, yupo Dar. Sina jengine, ndo hilo tu.
Na tumekupata sana. Simu moja ya mwisho, simu moja ya mwisho. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri ustazi.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Salama. Samahani, nilikuwa nauliza hivi,
Ndio.
kumuita mtoto wa kike khalifa, yani kama vile una nani, yani kumfundisha uhalifa na uhudumu ni sahihi? Yani kwamba yeye ni mhudumu, yeye ni khalifa, ila ni mtoto wa kike, lakini sio kwamba anabeba ule uhalifa kwamba yeye kama mwanamume. Hapana, wewe ni halifa, ni kumwelekeza kwamba unatakiwa hivi uwe hivi, unamuita halifa. Je, ni haramu?
Aha, kama uhudumu sio?
Ndiyo,
Unakusudia kumwita kama khadimu, kama tunasema Abdullah, sasa huyu unamwita khalifa.
ndiyo.
Una swali lingine?
Hapana, sina swali lingine.
Naam, ni dada yetu huyu ambaye hatukupata jina lake, Lakini swala lake ni moja hilo. Kwa nafsimu hiyo tunahitimisha sehemu yetu ya kwanza ya kipindi cha Uliza Ujibiwe. Tutapata mapumziko mafupi na kisha tutarudi hapa kwa ajili ya kujibu maswala yenu insha Allah.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakaribisha katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha Uliza Ujibiwe. Na sasa ni wakati wa kupitia masuala yenu, na leo hii tulianza na mfuatiliaji wetu mkubwa kabisa kutoka kule Zanzibar, Ustaz Abdallah. Naye alikuwa na maswali matatu. Swali la kwanza lilikuwa lina takriban vipengele viwili, kwamba kipengele cha kwanza ameulizia kuhusiana na kutokezea kwamba baadhi ya watu kutokana na nafasi zao, uwezo wao wa kifedha ni Waislamu, lakini wakaamua kuoa mtu asiye mwanamke asiyekuwa Muislamu. Sasa anaulizia kwamba je, ndoa ya namna hii inakubalika? Swali lake la kwanza hilo. Tunajibu kwa kusema kwamba mwanamke wa Kiislamu ni haramu kuolewa na mtu yoyote asiyekuwa Muislamu. Mwanamke Muislamu ni haramu kuolewa na mtu yoyote asiyekuwa Muislamu, na ndoa haifungiki mwanamke akiwa ni Muislamu, mwanamume akawa si Muislamu, hiyo ndoa haifungiki, na tunawazingatia kwamba hao ni wazinifu. Kuhusiana na Muislamu mwanamume kuoa mwanamke asiye Muislamu, ameruhusiwa kuoa Muislamu mwanamume kumwoa mwanamke katika ahlul kitabi, Sasa wanazuoni wanatofautiana katika kumtambulisha huyu ahlul kitabi. Wako wanaona kwamba ahlul kitabi walikuwepo na washamalizika, wako wanaona kwamba ahlul kitabi walikuwepo na wanaendelea kuwepo, lakini ni watu wa kabila maalumu Bani Israil, na wako ambao wanaona kwamba kila waliokuwa na itikadi zile walizokuwa nazo Mayahudi na Manasara katika kipindi kile cha kuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi wanaangaliwa kwamba wote hao ni ahlul kitab. Kwa hiyo ikitokezea kwamba mwanamume ameoa katika hawa watu ambao kwamba wanaozingatiwa na baadhi ya wanazuoni kwamba ni ahlul kitabi, basi tutazingatia kauli hiyo kwamba wamechukua kauli hiyo ya wanazuoni. Wapo kwamba kumefuatwa utaratibu wa kuozesha.
Chukua pengine wamechukua kauli hiyo wanazuoni, na hapo akuuliza ni mwana aliyesimamia kuwaozesha. Walillahi alhamdu, katika nchi zetu na nchi nyingi kabisa ulimwenguni ni kuwa ndoa haifungiki isipokuwa kuwepo na mwanachuoni, mwanasheria, shekhe, wanamuita shekhe, awepo awaeleze, wafahamishe kwamba ndoa hii imekidhi vigezo na ndoa hii ni sahihi, ndoa hii ni sahihi. Sasa iwapo huyo ndiye ambaye sisi tutakuja kumtia lawamani, tutamuuliza huyo, wewe imekuwaje umuozeshe huyu na mtu ambaye sio Muislamu? Muislamu huyu unamuozesha mwanamke ambaye si Muislamu. Ajenge hoja na elekezo namna gani ya kuamiliana na kadhia za namna kama hiyo. Tukielewa tu kwamba tunasisitiza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisema kwamba mwanamke huolewa kwa sifa kuu nne, lakini akasisitiza huolewa mwanamke kwa uzuri wake, huolewa kwa sababu ya mali zake, huolewa kwa sababu ya hadhi yake, na lakini huolewa kwa namna ambavyo alivyoshikamana vizuri na dini yake ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba tujiopolee, tujipatie huyu ambaye ameshikamana vizuri na dini yake ya Kiislamu. Ikiwa Muislamu mwanamume huyu mwanamume tumesema haruhusiki, hatakikani kuoa mwanamke ambaye ni legelege katika dini yake, seuze aende akaoe mtu ambaye hata dini yenyewe ni dini aliyokuwa nayo ni dini ambayo ndani yake ina ushirikina. Atazaa vipi watoto huyu? Hawa watoto atawalea vipi? Atahakikishaje kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa katika imani na itikadi iliyokuwa sahihi? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo wanawazuoni ambao wanaozesha, wanasimamia na kuozesha, tunasema kwamba wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba kuelekeza vizuri hao wanaoozesha, ili kuhakikisha kwamba hawabebi dhima ya kuzalisha watoto ambao hawatomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa haki. Hilo jambo la kwanza. Kuhusiana na kurithiana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba Muislamu hamrithi kafiri, kafiri hamrithi Muislamu. Imekuja riwaya katika lugha ya namna kama hiyo. Kwa hiyo watu ambao kwamba wanatofautiana dini, hata kama wameoana hawatorithiana, hata kama wameoana hawatorithiana, ikiwa kwamba wamezaana hawatorithiana. Isipokuwa kuna baadhi ya wanawazuoni wanaona kwamba Muislamu anaweza kumrithi mrithi wake ambaye si Muislamu. Muislamu anaweza kumrithi mrithi wake ambao si Muislamu, lakini kauli ambayo haiungwi mkono na wengi wa wanazuoni. Wengi wanazuoni wanaona kwamba hata Muislamu asimrithi mtu ambaye sio Muislamu. Swali la pili anaulizia kwamba iwapo kwamba kuna imetokezea kwamba kuna maiti na huyo maiti mlemavu wa viungo, ni mlemavu wa viungo kwa namna ambayo tukisema kwamba tuchimbe ule mwanaandani ambao tunaochimba kikawaida, basi hawezi kukaa huyu maiti kwa namna ambavyo viungo vyake vili. Kusiwekwe mwanaandani au avunjwe ili kuwekwa sawa viungo vyake. Tunajibu kusema kwamba hapana, iwapo kwamba huku nyuma wakati wa uhai wake hakuwezekana kutengenezwa, kufanyiwa matibabu, viungo vyake vikakaa sawa kulingana na maumbile yake yalivyo, basi asivunjwe wakati huo, bali avishe sanda katika hali ambayo inawezekana, na huo mwanaandani uchimbwe kwa namna itakavyowezekana kuingizwa hivyo ambavyo kwamba maumbile yake yalivyo. Hivyo maumbile yake yalivyo ndivyo utengenezwe katika hali za namna kama hiyo, ili aweze kupata kuelekezwa kibla, zikipatikana kuelekezwa kibla. Kwa hiyo unaweza ukachimbwa kwa namna ambayo ikitokea namna kama hiyo, basi katika kuchimba kule kupatikane watu ambao ni wanazuoni wanaomfahamu vizuri umbile lake, namna gani litachimbwa lile eneo la kumuingiza na litamfanya kwamba abaki katika mahali ambayo itamfanya akae akiwa ameelekea kibla. Hicho ndicho ambacho kinachotakikana kufanyika, na wala hatusemi kwamba avunjwe ili miguu ikae sawa au mikono ikae sawa, madamu hilo halikufanyika wakati wa.
wake. Swali lingine anaulizia kwamba swala kwamba Mkristo kuingia msikitini halafu wakati wa kusali asisali, je, jambo hilo linafaa na akawepo katika safu? Tunajibu kusema kwamba Mkristo kuingia msikitini ikiwa lengo lake si baya, ikiwa lengo lake si baya, hakuna tatizo, hakuna tatizo. Mkristo kuingia msikitini hakuna tatizo. Mkristo tunasema kwamba asiyekuwa Muislamu, iwapo kwamba asiyekuwa Muislamu, iwapo kwamba hakuja kwa lengo baya ya msikiti, amekuja ima kuangalia watu wanavyosali au amekuja kwa tukio maalum, hakuna tatizo kuingia. Na wala asiyekuwa Muislamu, hata mwanamke, tutanabahisha hizi, asiyekuwa Muislamu, mwanamke wa Kiislamu haruhusiki kuingia ndani ya msikiti, haruhusiki kuingia ndani ya msikiti iwapo kwamba si kwa dharura, akiwa hayuko tahara. Mwanamume wa Kiislamu haruhusiki kukaa msikitini pamoja na mwanamke akiwa katika janaba. Lakini mwanamume au mwanamke asiyekuwa Muislamu, kwake yeye anaweza kuingia hata akiwa na janaba, hata akiwa na janaba anaweza kuingia msikitini. Utofauti huu tuzingatie vizuri, fiqh ya Kiislamu inasema hivyo, inasema hivyo. Muislamu anawajibika na kuchunga sharti hizi kwamba asiingie msikitini wakati ambapo atakuwa ana janaba. Lakini huyu ambaye kwamba yeye sio Muislamu, hajui kuoga janaba wala nini, ikitokea kwamba kuna la kuingia msikitini ambalo si kusudio baya, hana lengo baya katika kuingia kwake msikitini, basi ataruhusika kuingia msikitini. Labda ameitwa kwenye kikao au mazungumzo au majadiliano au sababu fulani katika sababu ambayo inakubalika kisheria, basi ataruhusika yeye kuingia msikitini na hali zake hizo hizo ambazo kwamba hajui kuoga janaba na kuoga hedhi na nifasi na mfano wake. Kwa hiyo yeye ataingia bila kuzingatia masharti yake. Kwa hiyo kuingia msikitini hakuna tatizo iwapo kwamba lengo lake si lengo baya lililomleta katika msikiti. Hilo tulizingatie. Sasa kuingia wakati ambapo kwamba watu wanasali, hata akiingia wakati ambapo kwamba wanasali, na hili ni vizuri kabisa, kwa sababu tumeona katika baadhi ya maeneo watu ambao sio Waislamu wanaingia katika msikiti. Akishaingia katika msikiti kwa sababu watu wanasali, na yeye anajifanya kusali hali ya kuwa hasali. Asifanye hivyo, asifanye, akae pembeni tu, akae pembeni, Waislamu waingilie kuendelee kusali, wakimaliza wataendelea na lile lililomleta katika msikiti, Na hapa tunazungumza hasa ndugu zetu wanasiasa, mara nyingi sana wanasiasa, iwapo kwamba imefikia mahala ambapo kwamba asiyekuwa kiongozi, asiyekuwa msikiti, asiyekuwa Muislamu, basi hakuna tatizo kuingia msikitini, hakuna tatizo kuingia msikitini kwa lengo lake ni zuri, hana lengo baya, hakuna tatizo kuingia katika msikiti. Akawepo, ikifika wakati wa kusali asijifanye kusali wakati yeye hasali. Sala huwa haifanyiwi mzaha, haifanyiwi mzaha. Kwa hiyo yeye akae pembeni, wasali watu wakimaliza, baada ya hapo ataendelea na yeye na lile ambalo lilomleta katika msikiti. Kwa hiyo kuwepo katika msikiti, hata kuwepo kwako katika safu na damu hakusali, nalo pia haliharibu sala au kuitia ruhusa, ingawa ingekuwa ni vizuri zaidi kama angekaa sehemu ambayo kwamba si sehemu ya safu, akakaa pembeni, ima akakaa pembeni kwa muda, alafu watu wakamaliza kusali na yeye akaja akaendelea na kile ambacho kilichokuwa kimemleta. Haya nafikiri yatakuwa yameeleweka. Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu kuingia msikitini hakuna tatizo kuingia msikitini, inatakikana tu kwamba lengo liwe ni zuri na wala lisiwe ni kusudio baya. Abu Musa kutoka Tanga anaulizia kwamba kuna baadhi ya maeneo kufuatia hali za hizi kuelekea kwenye uchaguzi, baadhi ya maeneo imefika mahala ambapo walikuwa na mbunge wao, sasa mbunge wao ameshindwa, wakaamua kwamba kuchinja ng'ombe kwa furaha, ili wale nyama kufurahikia kushindwa mbunge wao. Sasa kwamba je, anaulizia kwamba nyama hii kuliwa ni halali? Tunajibu kwa kusema kwamba iwapo kwamba kuchinjwa kwake kulizingatia utaratibu wa kisheria, kwa maana ya kwamba kuchinjwa huko Mnyama amechinjwa ipasavyo, amechinjwa ipasavyo na hakukufanyika mambo pengine ya kishirikina na mfano wake, hakuna tatizo kuliwa nyama hii, isipokuwa tutasema kwamba pamoja na kwamba pengine inawezekana kwamba mbunge aliyekuwepo hakufanya inavyostahiki kufanya, basi lakini tusifikie mahala ambapo kwamba huzuni ya mwenzetu tukaifanya kwetu sisi ni hasara. Jua kukosa nafasi kama hizo kwa wao ni huzuni kubwa, pengine wamegharamika sana. Kwa hiyo tusitumie hivyo tukafanya kwamba sisi ni furaha, tukafanya ni furaha, bali kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muondosha huyo, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe aliyekuwa atakayekuwa bora, kwa sababu mnaweza mkafurahikia huyo leo mkachinja ng'ombe, baadaye akaja mwingine mkalazimika baada ya miaka kadhaa mkachinja ng'ombe wawili, kwa sababu huyo atakayekuja akawa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo zisituchukulie hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa maelekezo akisema kwamba mpende kipenzi chako kwa kiwango na mchukie adui yako kwa kiwango. Usifike mahala ambapo kwamba ukamchukia adui yako kupita kipimo, na wala usimpende kipenzi chako ukapita kipimo, ukavuka mipaka. Kwa hiyo kumchukia kwetu huyo bwana mheshimiwa, pamoja na hayo kwamba miaka yote hiyo jukumu alilolifanya alilisimamia bisi hakusimamia inavyostahiki, basi tufurahi kwamba ameondoka, lakini tusifike mahala ambapo kwamba tukawa tunachinja, tunapiga vigelegele na vitu vya namna kama hiyo. Tusifanye hivyo, tusifanye hivyo. Lakini kuchinja, iwapo kwamba kumechinjwa ng'ombe, nyama hiyo au mbuzi, nyama hiyo ikiwa kwamba ni hicho tu kilichofanyika, lakini masharti mengine ya kuchinja yamezingatiwa, basi nyama hiyo itakuwa ni halali. Salma Idi kutoka kule Arusha anauliza kwamba hivi mtoto ambaye tayari ameshakuwa mtu mzima, ameoa au ameolewa, naye anaweza kufanyiwa hakika? Tunajibu kwa kusema kwamba naam, hakika haina muda maalum. Hakika haina muda maalum, na ndio maana wanasema wanawazuoni kwamba hata mtu ambaye ni mtu mzima, basi iwapo kwamba atajua yeye kwamba hakufanyiwa hakika, basi inapendezesha kwamba achinje kujifanyia yeye mwenyewe hakika, kujifanyia hakika. Kwa hiyo huyu mwana mtoto wa kiume au mtoto wa kike akifikia kiwango hivyo kichwa ambacho kwamba anajitegemea, iwapo kwamba tayari anajitegemea mwenyewe, basi ni vizuri ajifanyie yeye mwenyewe, ajifanyie mwenyewe. Na iwapo kwamba pengine hana uwezo huo, ana uwezo huo, wazazi wake ndio wana uwezo, akaamua kufanya kwa niaba yao, hakuna tatizo insha Allahu taala. Swali lake la pili anauliza Ukhti Salma kwamba mtu akawa na nywele, mwanamke akawa na nywele ndefu, lakini zile nywele ndefu akazipunguza, halafu akaja akaziunganisha, je, itafaa? Tunajibu kusema kwamba kauli sahihi ni kwamba mwanamke hatakikani kunyoa nywele, mwanamke hatakikani kunyoa nywele wala kuzipunguza. Hatakikana kwamba mwanamke nywele zake azibakishe, azichane vizuri, azisuke vizuri. Haya ni sehemu ya mapambo na yanayomuonesha mwanamke katika wanamke wake. Kwa hiyo haipasi kwamba kunyoa au kupunguza, itakikani kunyoa au kupunguza. Ni sehemu moja tu ambayo inasuniwa kunyoa kwa mwanamke, inasuniwa kunyoa kwa mwanamke pale mtoto anapozaliwa na kufikisha siku 7, ndio kipindi peke yake ambacho kinasuniwa kwa mwanamke kunyoa. Lakini baada ya hapo mwanamke, kauli maarufu ya wanazuoni kwamba ni haramu kunyoa, mwanamke kunyoa nywele zake. Kwa hiyo wanawake, msinyoe nywele, msinyoe nywele, msinyoe nywele zenu wanawake, msinyoe nywele zenu, zibakisheni nywele zenu, zihudumieni, zikae katika hali iliyokuwa mzuri, mzichane vizuri, msuke usukaji uliokuwa mzuri, msisuke katika namna ambayo inasababisha fitna. Na kule ambapo kwamba mnasuka, basi muelewe kwamba ni nani ambaye anayesukiwa, na wala msionyeshe misuko yenu barabarani. Hicho ni cha kuzingatia. Kwa hiyo kunyoa kwamba tunasema kwamba ni jambo ambalo halifai kunyoa nywele kwa mwanamke. Kuunganisha na hivyo hivyo kuziunganisha hata kama asili ni za kwako wewe, kuunganisha nywele ni jambo ambalo limekatazwa na sheria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amuelezea mtu ambaye kwamba anayeunganisha nywele ni katika watu ambao wanawekwa mbali na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akina mama, msiunganishe nywele zenu kwa nywele nyingine, na hata kwa nywele zenu ambazo mmezikata msiziunganishe na nywele zenu zilizopo katika vichwa vyenu, kwa sababu kufanya hivyo ni kujivutia laana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akikulaani Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue kwamba utalaaniwa na viumbe vyake vyote. Kwa hiyo tuchukue tahadhari na swala la kuunganisha nywele. Ukhti Mwajuma vile vile kutoka Arusha anaulizia kwamba hivi mwa mtoto wa kike anapofanywa hakika anachinjiwa mbuzi wangapi? Tunajibu kusema kwamba na utoaji swala la hakika, hakika ni swala, ni sunna ambayo imetuliwa mkazo, na wazazi tujitahidi sana kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawafanyia hakika, tunawafanyia hakika watoto wetu na ili kujitoa katika rehani. Rehani, mtu unawekwa rehani, mtoto anakuwa rehani kutokana na hakika. Kwa hiyo tuwafanyie hakika, tuwafanyie watoto wetu hakika. Na mtoto wa kike anatosheleza mbuzi mmoja, tosheleza mbuzi mmoja. Na mtoto wa kiume inapendezesha iwe mbuzi wawili, kuanzia mbuzi wawili. Iwapo kwamba mtu atachinja zaidi ya mmoja, hata kwa mtoto wa kike hakuna tatizo, hakuna tatizo, lakini mmoja anatosheleza. Watoto wa kiume ni wawili ndio inachopendeza, ingawa kama hali hairuhusu ukachinja mmoja pia naye itatosheleza, lakini iliyo bora zaidi ni kuchinja wawili. Lakini hata yule mmoja, iwapo kwamba mtu ataona achinje zaidi ya mmoja, basi hakutokuwa na tatizo katika hilo, lakini mmoja anatosheleza kwa mtoto wa kike. Ukhti Naila kutoka Zanzibar anaulizia kwamba mwanamke kutoka nje ya nyumba yake bila idhini ya mume wake kwa ajili ya kutafuta matibabu. Tunajibu kwa kusema kwamba mwanamke anapokuwa baada ya kuolewa anakuwa chini ya himaya ya mume wake. Mwanamke anapaswa kwamba azingatie kwamba baada ya kuolewa anakuwa katika himaya ya mume wake, na mume wake ndiye ambaye ataulizwa. Kwa hiyo inatakikana kwamba mwanamke awe katika hali ya utii na kusikiliza maelekezo kutoka kwa mume wake, maelekezo kutoka kwa mume wake. Na mume naye anapaswa kwamba kuzingatia maslahi yanayochunga familia yake pamoja na mke wake. Aelewe kwamba huyu mume ajielewe kwamba anapopewa jukumu la kwamba yeye ni kawamu kwa familia yake, basi amepewa jukumu zito sana, jukumu ni zito sana ambalo atakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ambaye umemchukua wewe, umemchukua kwa kulifungamanisha uchukuaji wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukahalalisha vilivyokuwa haramu kati yako na yeye kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha kwamba unachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakikisha kwamba huyu uliyemchukua kwamba yupo chini ya himaya yako, uelewe kwamba ana haki zake na una wajibu wa kusimamia haki zake, una wajibu wa kusimamia haki zake, una wajibu wa kuhakikisha anakula, una wajibu wa kuhakikisha anavaa, anakunywa, anavaa, anapata sehemu ya kukaa. Una wajibu wa kuhakikisha kwamba yuko katika mazingira ambayo ni salama. Sasa inapotokezea kwamba anaumwa, uelewe kwamba unapaswa kwamba kuhakikisha kwamba mwanamke huyu anapata matibabu, anakuwa katika mazingira ambayo yanafanya sababu zinapatikana, sababu za kujitibu kutokana na ugonjwa aliyopata. Naam, usimkubalie kwenda katika maeneo ambayo ndani yake yana ushirikina, hasa katika maeneo kama mfano hayo uliyozungumza ukhti. Mara nyingi sana hutokezea watu ambao wanachezea akili za watu na namna kama hiyo, wakaunganisha pamoja na tiba, lakini wakaunganisha ushirikina, hasa kwa watu ambao wamekumbana na mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira ya namna kama hiyo ya kiakili. Kwa hiyo mume anapaswa kwamba kuchukua tahadhari juu ya mienendo ya kuelekea katika maeneo ambayo wanayokwenda kufanyia tiba. Aende katika maeneo ambayo yatakuwa ni salama na atambakisha katika itikadi yake iliyokuwa salama. Kikifika mahala ambapo kwamba mume anamzuia mke wake pasi na sababu, anamzuia kwamba Asijitibu, hapo sasa ataingia katika hatia, ataingia katika hatia. Na mwanamke unapaswa kwamba kulifikisha hilo kwa mawalii, kwa walii wako aliyekuozesha, walii wako aliyekuozesha, mfikishie kwamba mimi ninaumwa na nahitaji kupata matibabu, lakini mume wangu ananizuilia kwamba nisipate matibabu. Kwa hiyo walii wako na hapa tunasisitiza kwamba jamani, mara nyingi sana nasikia kwamba mimi ndio walii wake yule, mimi ndio walii wake. Wewe ni walii wake, jukumu lako unalijua. Miongoni mwa majukumu yako ni kuhakikisha kwamba ikiwa kuna haki zake anadhulumiwa, una wajibu wa kutetea haki zake. Maadamu ni walii, una wajibu wa kutetea haki zake, na wajibu wa kuhakikisha kwamba anapata haki zake kwa mume wake, wapo kwamba kuna vitu ambavyo kwamba katika haki zake zinapunguzwa. Kwa hiyo ni vitu hivi vya kuzingatia. Kwa hiyo lifikishe kwa walii wako, na wala usichukue maamuzi tu ya kutoka bila idhini ya mume wako na ukawa hukulifikisha. Lifikishe kwa walii wako, azungumze na mume wako na achunge. Sasa atachunga yeye atakapo maelekezo atakayopewa, kwa nini atajua kwa nini mume wako hataki utoke, atazungumza naye. Ni hapo kwamba kuna vitu ambavyo kwamba anavihofia, atamkalifisha huyo walii wako aweze kuvisimamia ili visije vikafanyika hivyo ambavyo asivyovitaka kufanyika, ambavyo vinakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dada yetu mwingine huyu anaulizia kwamba kumuita binti khalifa kwa maana ya kwamba ya mkhadim, mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, itafaa kumuita mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo tunamuita au mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna tatizo. Lakini sidhani mimi huwa si tafsiri majina. Majina huwa sijui tafsiri ya majina, sijui tafsiri ya majina, na nasema hivyo, na ndio maana nimewaambia sana ndugu zangu kwamba wasiniulize vitu viwili katika kipindi chetu hicho. Wasiniulize kuhusiana na maana ya majina, wala wasiniulize kuhusiana na ndoto. Sina taaluma ya vitu hivyo. Sina taaluma ya vitu hivyo. Sasa neno khalifa sikumbuki kwamba lina maana ya mtumishi, sijui, sina maana, sijui maana ya neno khalifa kwa maana ya jina. Silijui maana ya khalifa kwa maana ya jina, silijui, sina taaluma kufasiri majina. Isipokuwa anajua kwamba kuna jina huwa wanatumia kama ambavyo inatumika kwamba Abdullah, Abdullahi, kwamba mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutumika vile vile jina lingine kwamba Amatullah, Amatullah. Kwa hiyo mwite Amatullah badala ya Abdillah. Na hili khalifa mimi sina taaluma ya kumuita mwanamke katika jina la khalifa. Kwa hapa tutakuwa tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe kwa siku hii ya leo, na tumekamilisha masuala ambayo yaliyoulizwa kwa siku ya leo. Mpaka tutakapokutana naye tena katika kipindi kingine siku ya Jumamosi na Jumapili, panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ndugu yako Ibrahim Ghulam na kuaga kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Uliza na ujibiwe.